Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Hapa kuna siku mtoto wake alipatwa na shida, alikuwa lalangi, anawasumbua, anasema anaona vitu, anasema nini, anaonyesha kwamba kuna mambo inaendelea ya kiroho. Na Samson hakuwa mshirika wetu, hata kama alikuwa kwa gate. Akachukua huyu mtoto akaleta kwa ofisi, tukaomba, mtoto akapona instantly. Kuanzia siku hiyo, that man hayuko hapa saa hii, anaamini hii madhabahu kuliko anything else. Siku moja amekutana na mshirika wetu, amegongwa na pepo mpaka hawezi tembea, amelemaa mguu. Anamuuliza, umeenda kuombewa na pasta? Yaani yule mshirika mwenyewe yeye hajui kwenda kuombewa na pasta, anaambiwa na mtu wa nje, enda ukaombewe na pasta wako. Na akakaa kama ana sita sita. Samson alimweka kwa boda yake, akamwambia nakupeleka kwa Pastor Muli, akamleta mpaka hapa. Do you know hiyo deliverance hata haikuchukua dakika moja. Alianza kurukaruka, anasema haya na nimepona, haya na nimepona, haya na nimepona. So saa zingine tunadharau kile ambacho ni chetu, tunaenda kutafuta kile ambacho hakiko. So ukitumikia Mungu hapa kwa hii madhabahu, kile unataka Mungu atakupatia, na sio kwa sababu ya Pastor Muli, lakini kwa sababu ya Mungu. Si nimewapatia hiyo story ya huyo mwenye alipatwa shida hapa kwa sababu alikuwa amekuja kufanya mambo baya. Sio mimi niliachilia hiyo vitu ilimsumbua, ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo it is not about me, it is about Mungu. Huyo askari kuna siku ingine ameniletea watu kutoka Athi River, huyo tu Samson, wakapandishwa gari, wakawekwa, wakabebwa, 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 wakaletwa mpaka hapa. Nikasema na huyu mtu si ako na imani kubwa, anatafuta watu huko mbali analeta, na hakuna mtu amewahi leta hapa akakosa kupokea. Nakumbuka kwanza huyo alitoa Athi River, hata kabla hatujaanza kuomba Mungu alimponya mpaka akaanza kushindwa, kwani inafanywa haraka aje? Namwambia kama umepokea, hoja kubwa ni kupokea, si lazima ukae sana, kwa sababu bado kuna kazi zingine za kufanya. Kwa hiyo tunasema nini? Mungu akupee nguvu na ushinde hii ulimwengu. Mapepo ishindwe katika jina la Yesu. Kile ambacho uliibiwa urejeshewe. Tunatangaza urejesho wa kifedha, urejeshewe kimali, urejeshewe kiroho, urejeshewe afya yako, urejeshewe amani yako, urejeshewe maisha yako. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kabisa mpaka ushangae. Vitu zile zilikaa kama zilipotea zianze kukuja. Vitu zile ambazo ziliibiwa wakati ulikuwa mtoto zikuje. Ninataka nikuombee sasa tukimalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa maana mwenye urejesho ni wewe. Na kuna vitu zilifanyika kwa maisha ya wengi, haswa wale ambao wameingia kwa ibada hii. Bwana, tunakatana na nguvu za giza, tunakatana na kila aina ya vifungo, vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga, vifungo vya ushirikina, vifungo za miungu ya mababu. Tunaziinukia na kuzivunja. Tunatangaza ukombozi, tunatangaza kuwekwa huru, tunatangaza ukuu wako Bwana.
Katika maisha ya watu wako. Bwana, tunakemea magonjwa, haijalishi hiyo magonjwa ilitoka wapi. Tunakuaminia kwa sababu ya uponyaji, tunakuaminia kwa sababu ya ukombozi, tunakuaminia kwa sababu ya ushindi katika maisha ya watu wako. Haijalishi hiyo magonjwa inaitwa jina gani, kwa maana tunajua jina lililo juu ya majina yote ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu Kristo, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Na kwa hivyo utukuzwe katika hali zote ambazo zinawakilishwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tusimame kwa miguu yetu, praise and worship team. Tunataka tuimbe wimbo mmoja tukimalizia, wimbo ambao unaongea kuhusu nguvu za Mungu, nguvu za Roho, na tutabarikiwa sana.
It's not by might, it's not by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, it's not by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, it's not by might, it's not by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, it's not by Hakika tunashukuru Mungu, amekuwa mwema, tumesikia neno lake, tumebarikiwa, tumepata nguvu ya kwamba mwaka huu tunarejeshewa yaliyotoweka hapo katikati kwa safari. Tunashukuru Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Tunalipokea e Mwenyezi Mungu, na tunaomba kwamba tuweze tukatekeleza, tukaenenda kulingana na mapenzi yako na neno lako kila wakati, ili tuweze tukasimama na kuwa na imani ya kwamba kila tunalolifanya e Mwenyezi Mungu ni nguvu zako zinatuongoza na tutaweza kufaulu kwa njia zetu zote. Tunaomba yote hata wakati huu tunapoondoka mahali hapa, utuelekeze, utubariki e Bwana, ukatupeleke nyumbani zetu, utulinde njiani tunapoenda na utufunike kwa damu ya Yesu Kristo, ili kwamba tubaki salama tunapotembea, tunapoenda kwa magari, usalama wako uwe juu yetu. Tunashukuru, tunaomba yote katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Na hata milele. Amen. Mungu awabariki, muwe na wiki wa ushindi.